Jina naitwa Simon Moses, Ni shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Tuhamie kwenye mchezo Mashujaa leo katika uwanja wa Azam Complex. Mkiwa mechi mbili za mwisho mmekuwa mkipata shida kupata matokeo, leo vipi?
Tunaamini kabisa kwamba mpira ni mchezo wa makosa, na pia kama kocha wetu nadhani kwa makosa aliyoyafanya mwanzo atakuwa tayari ameshayaweka sawa na amerekebisha. Naamini kabisa Mashujaa pamoja na kwamba wametoka Kigoma, wamepita hapa Tabora, wamepita mikoa mingi kama mitatu au minne kuifata Da Young Africa kwenda kucheza. Naamini kabisa watafungwa tu vizuri kwa sababu timu yetu iko vizuri na imejiandaa vizuri.
Kagera medraw, mkaja Azam Complex mkapata goli dakika za jioni. Mnaenda kukutana na Mashujaa ambao wana hali mbaya.
Sasa kuwa kwao hali mbaya si kwamba hawawezi kufungwa. Na kikubwa kabisa mchezo huwa una matokeo matatu, kuna draw, lakini pia kuna ushindi wa kupata pointi 3, lakini pia kuna ushindi wa kusale kwa goli 1-1. Kwa hiyo ushindi kabisa ambao unaotakiwa ni pointi 3. Hilo swala la kushinda ushindi wa jioni ni kitu kingine, ila timu inatakiwa ipate pointi 3 na ikicheza vizuri.
Na leo unaenda unaona kabisa mnaenda kupata ushindi mbele ya Mashujaa kwa dakika za jioni tena.
Yaani leo ni moja kwa moja ushindi upo tena wa kutosha. Ni ushindi mzuri kabisa ambao hata wewe mwenyewe utafurahia.
Aziz Ki hayupo, Diarra hayupo, Mwamnyeto hayupo. Unaona kweli mkienda kutoboa?
Ndio maana hata kipindi kile hawapo, timu imefanya tu vizuri na imeshinda na ikapata pointi 3. Si kwamba wale ndo wachezaji pekee wa Yanga. Timu ya Yanga ina wachezaji wengi, ina wachezaji wengi walio bora. Ndio maana walisajiliwa kwa viwango vyao, kwa kuangalia uwezo wao. Kwa hiyo kila mmoja atajituma ili kuipambania timu yake aliyoajiriwa.
Majirani zenu wanasema kwamba mshambuliaji wenu mmepigwa mechi mbili hajafunga hata goli. Wao mechi kadhaa wameshafunga, kila mshambuliaji ana goli moja, mwingine mbili. Vipi, ni kweli?
Mshambuliaji wetu hatujapigwa. Yanga uwe na wachezaji ambao huwe inawaandaa. Sawa? Kwa hiyo mchezaji yule hajapewa nafasi kubwa ya kucheza. Nadhani kocha yuko katika hali ya kumwandaa na ipo siku watashangaa. Ila tunachowaambia majirani zangu kwamba wasubirie mechi inayokuja. Wanaweza wakaambulia 7 wiki.
Kocha anamwandaaje? Dakika 90 anacheza hajapata goli.
Aha, tatizo sio kupata goli. Je, amesababisha nini? Labda lenyewe hamliangalii kwamba anasababisha nini uwanjani. Na tunaamini kabisa kama sisi wana Yanga yule kuna kitu anakisababisha, ndio maana anawekwa pale na anafanya vizuri.
Leo matumaini yako kwake kama atapata nafasi ya kucheza dhidi ya Mashujaa yapoje?
Matumaini kwake mchezaji huyu huwa anaingia uwanjani kucheza, haingii na matokeo. Na huwa inaingia timu.
Wewe binafsi matumaini yake kwa Joseph Guede mshambuliaji wenu leo kama atapata nafasi dhidi ya Mashujaa yapo?
Na kama Mungu atamsaidia apate nafasi basi anaweza akafunga kwa sababu ni mchezaji. Leo kama atapata nafasi akiitumia atafunga kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga.
Kuna wanayanga wanakutazama kupitia Mawengi TV, pengine una lipi la kuambia kuelekea mchezo huu muhimu kwenu dhidi ya Mashujaa?
Naamini wapo.
Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Young Africans kuelekea mchezo wa Mashujaa leo?
Nawaambia kwamba washabiki wenzangu mikoa yote Tanzania wajiandae tu kuishabikia Yanga kwa sababu Yanga ni timu bora, ni timu nzuri, ni timu ambayo inatupa furaha.